إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bila shaka aya hii ndiyo ambayo tumekita nayo kwa siku nyingi kidogo, tulipokuwa tumefika katika neno watujahiduna fi sabilillah, na mutapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tukashika vifungu tofauti katika maudhui hii mpaka leo tuko katika kifungu kinachosema asbabu waqfi alqitali fil Islam, sababu ya kusimamisha au sababu ya kukomesha vita, sababu ya kukomesha vita katika Uislamu. Yani viwe vita vipo, ifike wakati Waislamu wakomeshe vita. Kunaka asbab, kuna sababu ambazo zinapelekea kwa Waislamu wakomeshe vita. Wanavyoni wametaja sababu kadhaa, ikiwa sababu ya kwanza walioitaja wanasema dukhulul a'da fil Islam. Sababu ya kwanza, watu ambao wakiwa wanapigana jihadi kama Waislamu, ya kuwafanya wao wasimamishe na wakomeshe vita vyao ni kuingia wale maadui katika Uislamu. Bila shaka ni kitu muhimu na ndiyo inavyotakikana. Ikiwa nyinyi mulikuwa mwapigana liilai kalimatillah, kukiinua kilima cha Mwenyezi Mungu kwa kusimamisha la ilaha illa Allah, na mnaopigana nao ni watu ambao walikuwa wanaipinga la ilaha illa Allah. Leo ikiwa wao wameingia katika Uislamu, la da'iya lilqital, hakuna jambo ambalo litapelekea tena watu kuendelea na vita. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kwamba wawe wale maadui wameingia katika Uislamu.
Wama yatarattabu alayhi, na yale ambayo yanapelekea juu yake, min intihai halati alharb, kutokana na kumalizika hali ya vita, wa hifdhi dima, na kuhifadhi damu. Jambo la kuhifadhi damu ni katika huquq za Kiislamu. Kuna haki kadhaa ambazo ni haki za Kiislamu kama tunavyoelezwa na kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna hifdhi din, kuhifadhi dini. Dini ni haki ya Uislamu kuhifadhiwa. Kama Muislamu lazima ujue katika alhuquq allati yanbaghi lilmuslim an yahfadhaha, falawwal hifdhu din, kuhifadhi dini. Na tunaposema kuhifadhi dini, lazima ujue sheria ya dini. Lazima ujue katika sheria kuna maamrisho na makatazo. Huko ndiyo kuhifadhi dini. Ujue tauhid, namna ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Uijue shirki ili uweze kuiepuka. Ujue halal uweze kuifanya. Ujue haram uweze kuifanya. Sio wewe wajiita mtu wa dini ukawa hujaihifadhi dini. Wewe ni mtu unajiita Muislamu, kumbe ndiye mshirikina mkubwa. Wewe mtu unajiita Muislamu, kumbe ndiye mbadhirifu mkubwa. Wewe unajiita Muislamu, kumbe wewe ndiye mbunifu mkubwa, fatani mkubwa. Kwa hivyo hifdhu din, kuihifadhi dini kwa sheria zake. Hii dini yataka kuhifadhiwa, na haihifadhiwi kwa maneno, huhifadhiwa kwa vitendo. Kama Muislamu lazima akae Kiislamu, awe muwahid, ampwekeshe Mwenyezi Mungu, awe mukhlis, amtakasie Mwenyezi Mungu ibada, awe mtu muslih, asiwe mufsid. Jitu liwe linajidai kuwa ni Muislamu, kumbe ndilo jilevi kubwa. Unaharibu dini, unaichafua dini. Uwe wewe katika vikao vibaya hukosekana, waonekana wasali, ukimaliza kusali mara enda katika vigwaro vya ulevi, umejiweka kule. Pengine na wale unaokusanyika nao basi hata si wa dini yako. Hapo unaichafua dini, kama kuwaambia wale ambao wako nje ya dini, kuambia Uislamu si lolote, si chochote. Uislamu kusali, ukimaliza kusali basi. Uislamu kufunga, ukimaliza kufunga basi. Mengine yote yaweza kufanya. Haiendi hivyo. Imewekwa swala kwa mpangilio ambao Mwenyezi Mungu aujua, lao utaitekeleza utaishi Kiislamu. Ndio wakaona swala ikasema nini? Tanha anil fahshai wal munkar, inazuia uchafu na munkar. Saumu ikaambiwa nini? Saumu ikaambiwa utafikia katika uchaji Mungu, la'allakum tattaqun, na nyinginezo. Zaka zikaambiwa nini? Ni kusafisha. Haji ambayo ndiyo kilele sasa wamalizia, ukaambiwa laisa lahu jazaa illa aljanna. Haji mabrur laisa lahu jazaa illa aljanna, hija njema haina malipo isipokuwa pepo. Kisha angalia mtu ambaye amekwenda haji ati kisha aje aguse shirki. Angalia yaliyotajwa kule. Mwenyezi Mungu azungumzia mambo ya haji, kisha akifikia mahali akaeleza, waman yushrik billahi fakaannama kharra minas sama.
Yeyote ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama ambaye amepotea kutoka juu. Fatakhtafuhu at-tayr, ndege wakamnyakua juu kwa juu, au tahwi bihi rih, au ukampeperusha yeye upepo, bimakani sahih, mahali pambali. Ina maana ni mpotevu mkubwa mtu atoke hapa aende haji kisha afanye ushirikina kule alipokuwa. Huyo ni mtu aliyepotea kupotea pakubwa. Turudi hapa hapa, tukisema kuhifadhi dini, kuhifadhi nasaba, haki nyingine ni kuhifadhi nasaba. Watu lazima wahifadhi nasaba. Kuhifadhi nasaba ni mtu kuoa au mtu kuolewa, asende nje ya ndoa, ili kile kizazi kiwe na nasaba. Na ndiyo ukichunguza tarikhiyan, kitarikhi, wenye nasaba ya kufuatiliza ya msururu Waislamu. Fuatilia utaona, utasikia fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani mpaka huko mbele, nasaba imekwenda. Njoo kwa wengine, akimjua babu mbahati sana, akimjua babu ni bahati sana. Na kuna wale sasa kitabia, ati mwanamke akwambia huyu mtoto ni wangu, mimi nililala na wewe tu ili mpate mtoto, wewe huna mtoto tena. Haya, kuna nasaba gani sasa kwa yule mtoto? Sasa kwenye nasaba ya msururu utaikuta ni katika Uislamu moja kwa moja, kwa sababu kitu kilichoko cha kwanza ni kwamba hakuna ruhusa ya kuingiliana mume na mke mpaka kwa kuoana, na kuoana si kuoana tu, mpaka kupatikane uozeshwe na walii, uwe na walii, kupatikane na mashahidi. Hebu liangalie hili jambo linavyochukuliwa uzito. Vipi nasaba isipatikane? Vipi isihifadhike nasaba? Sasa ina maana wanaokwenda kinyume wakatekeleza shahawa zao vile watakavyo yao kinyume na mafunzo ya dini, wanapoteza nasaba. Hili ni la pili, hifdhu nasab, kuhifadhi kizazi. Hifdhu damu, kuhifadhi damu. Katika dini imetufunza damu ihifadhiwe. Damu si kitu cha kuchezewa, damu si kitu cha kumwagwa ovyo ovyo, lazima ihifadhiwe. Ndio ukaona amani iko na kipaumbele katika dini hii, kwa sababu wameweka vigezo na utaratibu ili amani ipatikane. Uliposema kuwa au Mwenyezi Mungu aliposema kuwa hapa lazima damu ihifadhiwe, tukafundishwa ndani ya Qur'an, walakum fil qisasi hayatu, nanyi katika kulipizwa kisasi kuna kuishi kwenu nyinyi. Tukaambiwa tena ili damu ihifadhiwe, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs, tukapitisha na tukafaradhia kwa wao nafsi kwa nafsi, ukiua uuawe. Wewe umeua, kesho wauawa. Mimi ninashuhudia wewe uliyeua ukauawa kesho yake. Na mimi nikiua itakuwa iko katika akili yangu, na mimi nikiua nitauawa. Watu watakuwa na heshima ya kuua ovyo ovyo, ili damu ihifadhike. Ndio ukaona kuna hadithi moja tuliisoma mwaka jana ambaye eleza mwanamke kamvunja jino kijakazi, kamvunja jino tu. Hadithi inasema kasarati rubayyi thaniyata jariya, Alivunja huyu mwanamke kwa jina Rubayyi jino la kijakazi. Alipovunja jino la kijakazi, wao wenyewe hawa watu wa Rubayyi, kwa huyu mwanamke aliyevunja jino la mwenzake, wakakimbilia familia ya yule aliyevunjiwa jino, wakawa wako tayari kutoa dia Al-Arish. Watu wake wakakataa. Walipoyakataa hilo, wakataka hati wasamehewe moja kwa moja, watu wake wakakataa. Wakatoka hawa watu baada ya kuwa wamekwenda kwa familia, familia imekataa, wakatoka wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hili jambo lipite, huyo mtu wao asilipizwe kisasi. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia hapana budi ilipizwe kisasi. Huyo amevunja jino la mtu na lake lazima livunjwe. Akasimama bwana mmoja anaitwa Anas bin Nadhar, ambaye ni ammi yake Anas bin Malik, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa yuko yule aliyekutuma kwa haki, tuksaru thaniyatu Rubayyi, hivi litavunjwa jino la Rubayyi? Hivi litavunjwa jino la Rubayyi? Wallahi la tuksar, na hapa Mola halitovunjwa. Amwambia Mtume, na hapa Mola halitovunjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Anas, e Anas, kitabullahi alqisas, au kwa kauli nyingine kataba Allahu alqisas. E Anas, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimezungumzia kisas, lazima alipizwe kisasi. Kavunja jino avunjwe jino. Na huko Anas ashasema nini? Wallahi la tuksar, na hapa Mola halitovunjwa. Mara baada ya muda, watu wa yule kijakazi wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faafau anha, wakamsamehe yule Rubayyi aliyevunja jino la yule kijakazi. Hapo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min ibadillah man, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu kuna wale ambao lau aksama ala Allah, lau ataapa kwa Mola, la abarrahu, Mwenyezi Mungu atafanya vile alivyoapia. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu kwa kuwapenda na kuwapa kabuli, wakiapia jambo basi huenda likawa vile alivyoapia. Yani alimshangaza Mtume huyu bwana, maanake ukiangalia Mtume amesema lazima alipizwe kisasi, yeye anasema nini? Wallahi la tuksar, na hapa Mola halitovunjwa. Dhamira ya huyu aliyesema hivi ilikuwa husnu dhannihi, ile dhana yake njema, yani kwa uwezo, makusudio yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hapa Mola halitovunjwa. Na Mwenyezi Mungu akaafiki hilo, wale watu waliovunjiwa jino wao wenyewe wakaja wakamsamehe. Sasa Mwenyezi Mungu aliafiki ya huyu bwana alipoapia, ndipo Mtume naye akarudi akasema maneno haya kuwa kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao lau wataapia jambo basi Mwenyezi Mungu atalifanya vile litakavyo.
Atakavyoenda. Na hii ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu baadhi ya waja amewapa kuwaafiki katika mambo kwa wema ambao walioko nao. Ni katika masahaba wakubwa wakubwa, huyu ndiye yule ambaye aliamua arushe kwa maadui ili awafungule maadui mlango. Sasa mtu kama huyu Mungu ampenda kiasi gani? Ndio akamwafiki kwa hili. Sio na wewe tu useme na mimi na hapa hivi hivyo. Huyu alikuwa na husnu dhanni kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima kutatokea msamaha, Mwenyezi Mungu ataleta njia. Ndio akaapa hivi, na ndio Mtume akamwafiki. Manake kiasi hakumwafiki Mtume, angelimwambia pale, usiseme hivyo wewe Anas. Lakini tunapotaka ni hapa katika hifdhu dam. Angalia Mtume alisema nini? Alimwambia kitabullahi alqisas. Maadamu kitabu cha Mwenyezi Mungu kimezungumza kisasi, lazima alipizwe kisasi, mpaka walipobadilika wenyewe kusamehe ikawa ishakubalika. Na hapa tunajua moja kwa moja, ikiwa mtu amemuumiza mtu, amemvunja mtu kiungo, basi ikiwa aliyevunjwa kiungo au aliyeumizwa ameamua kusamehe, hiyo tena huwa hakuna tena masala ya dia. Na ndipo Mtume akayaachilia haya mambo. Kwa hivyo hifdhu damu, kuhifadhi damu. Hifdhul mal, ya nne ni kuhifadhi mali. Mali lazima yahifadhiwe, hakuna kusema imeipata iko wazi bwana, haina mlinzi, nzare hili kulikuwa hakuna mtu bwana. Haendi hivyo, mali yahifadhiwa. Lazima uhifadhi mali kama Muislamu, usichukue kitu chochote kisicho chako isipokuwa kwa idhni ya mwenyewe. Hata cha kafiri huna ruhusa ya kukichukua. Muislamu hatakikani ale kisichokuwa cha halali. Muislamu hatakikani achukue kisichokuwa chake. Usije ukakiona ambacho si cha Muislamu ukasema hiki si cha Muislamu, ni ruhusa mchukue. Cha Muislamu usichukue, na kisichokuwa cha Muislamu usichukue, maadamu hukupata ruhusa kwake yeye. Ndio hata tukaambiwa katika chakula, si haki kwa yoyote kula chakula cha mtu yoyote isipokuwa kwa roho safi, mwenyewe mwenye chakula akuruhusu ule kile chakula. Usije ukasema kwa fulani mimi sina miko, kwa fulani una miko, ingie mekoni upakue tu wewe, kwa fulani huna miko. Hapana, hakuna tabia hizo. Umeingia nyumbani kwa mtu, umekuta chakula kimewekwa, usile mpaka akuidhinishe yule mwenye chakula. Hata ukaniona nala hapa, usije tia mkono bila mimi kukuruhusu. Yale masala mengine ni yako mwenyewe au atakuwa ni yangu mwenyewe, ile kwenda kusema fulani salala takaribu hakunambia nami, hiyo itakuwa ni ila yako, sikukwambia karibu, lakini huruhusiki kuja kutia mkono, japokuwa mimi ni mchoyo, sikukwambia karibu, lakini huruhusiki. Tuseme wewe ni rafiki yangu, lakini hujui ule moyo wakati ule nikipima viazi vitano vivi na njaa, pengine ukinitukulia kimoja itakuwa shalikisia tumbo langu bado liko tabuni. Kwa hivyo ngoja nikupe ruhusa ili uchukue. Ukichukua hivi hivi si nidhamu wala haipaswi, na naweza kuudhika pia, kwa sababu hunijui niko katika situation gani. Lazima tupimane na tujuane tu katika situation gani.
Akikupa ruhusa tena uchukue. Na niliona kitu kimoja safari moja kilinifurahisha sana. Beach boy amefuatana na mzungu, wakaingia hoteli, wakaagizia vitu, mwenye kulipa ni huyo mzungu, wakaagizia huyo, akaagizia hivi, wakaagizia hivi, kila mmoja sahani yake, hivyo anaangaliana. Sasa katika kula, yule mzungu akaona kitu pale kidogo kama akakitamani katika sahani ya huyu mwingine, katika kuagizia ile kwa kuagizia akakitamani, akaomba ruhusa, "Can I take this?" Yule bwana akamruhusu, ndio akachukua. Ndio nidhamu inavyotakikana. Hakusema kwa kuwa hata nanilipia ndiye mimi bwana huyu, kwa nini sitachukulia tu? Hata ikiwa umenia mfano naingia hoteli, karibu bwana, agizia agizia, mkaagizia, kisha kuwa changu mimi, usije tena ati wewe umeagizia chako kaja kutia mkono pale. Nidhamu ni uje uniombe ruhusa. Kwa hivyo hifdhul mal, kuhifadhi mali. Kisha vile vile ya mwisho hifdhu alhasab, kuhifadhi heshima ya mtu. Uislamu unataka heshima ya mtu ihifadhiwe, hakuna kuvunjiana heshima. Na ndio ukaona wale wasingiziaji wamewekewa adhabu yao, kwa sababu heshima ya Muislamu lazima iheshimiwe. Wale waliosimama kumsingizia Bi Aisha, ilani ilikuja kwa wale na watakaokuja baadaye, iwe adhabu ni hiyo hiyo, 80 jalda, mboko 80. Leo mangapi twabandikana sisi hapa? Lao tungekuwa twaona fulani ule mbele ya hadhara ula miboko kisawasawa, akinania huku na huku, lakini ashangiliwa na mboko tu. Wewe siku ya pili utajaribu kumsingizia mtu? Hujaribu. Lakini kwa kuwa hazitekelezwi, si kazi. Naweza kukusingizia hivi kimdomo, nikakusingizia. Siku hizi kuna na mitandao, nkaandika fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, nikakubandika chungu nzima na hakuna lolote. Lakini Uislamu unatupelekea na kutufundisha sisi kuwa lazima tuhifadhi heshima ya Muislamu. Usimtukane, usimwite jina ambalo si lake, usimwite jina asilolipenda. Lakini kuna tabia ya baadhi ya watu, akishakujua fulani jina fulani halipendi, Allahu akbar, atakuita kwa hilo hilo, na mara nyingine asimame kwa kando akuite pale tope tena, watafuta ni nani amenichokoza. Si tabia. Uislamu unataka heshima ihifadhiwe, hifdhul hasab, kuhifadhi heshima ya mtu, umpe heshima yake. Ndio hapa tunasema wama yatarattabu alayhi min halati alharbi wa hifdhi dima, na kuhifadhi damu. Kwa hivyo hili la kwanza katika mambo ambayo vita husimamishwa. Wanasema wanavyoni, nualiju fi hadha, katika masala haya sisi tunasilihisha na kutibu masailu allati, masala ambayo tataallaqu bihi aladillatu shar'iyya, ambayo yanaambatana na dalili za kisheria, ala wujubi waqfi alqital, zinazopelekea kusimamishwa vita au kukomeshwa vita. Idha a'lana aladu, wakati adui akitangaza alislamahu, kuslimu kwake, basi hapo moja kwa moja vita vinasimamishwa. Ndipo ukaona sahaba wa Mtume aitwa Usama, safari moja walitumwa na Mtume kwenda kupigana vita. Ikafika vita vikawa vikali, akapambana na bwana ambaye hakuwa katika Uislamu.
Akamfukuza mbio, akamfukuza yule bwana. Alipoona nafukuzwa na upanga ndio huo, akatemka shahada, akatemka shahada. Lakini dhana ya huyu bwana mwenye kumfukuza asema, hii shahada aliyotemka mkuogopa huu upanga. Kampiga upanga akamuua. Aliporudi sasa, wanatoa maelezo kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamweleza kisa hiki kilichotokea kwamba kulikuwa kuna mtu kwa upande wa maadui, nikamfukuza nikamfukuza, alipoona ninamtolea upanga akapiga shahada, lakini sikumwacha, mkamuulia mbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, hivi wewe umekuja muua baada yeye kutemka shahada? Akamwambia, ya Rasulullah, lakini huyu alitemka alipouona upanga, aliuogopa huu upanga ya Rasulullah. Mtume akamuuliza tena, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, hivi umemuua yeye baada ya kutemka shahada? Amrejeshea, lakini ya Rasulullah, alitemka alipoona kwamba upanga ndio huu waja. Mtume akamwambia, ashakakta sadrahu, uliupasua moyo wake ukauona kwamba sababu ya kusema la ilaha illa Allah ni vile ameuona huo upanga. Alisema kwa sababu ya kuogopa upanga. Anas asema, nkawa natamani lao ungelikuwa bado sijasilimu wakati huo. Yani vile Mtume alivyokuwa anirejeshea hii kauli, natamani lao tokeo hili nililifanya ningekuwa mmelifanya kabla sijakuwa Muislamu. Na ikabidi alipe dia, ikabidi alipe dia ili kuwa ujue kwamba damu katika Uislamu ni kitu muhimu, ihifadhiwe. Mali katika Uislamu ni kitu muhimu, nasaba katika Uislamu ni kitu muhimu, heshima katika Uislamu ni kitu muhimu, na Uislamu wenyewe ni muhimu zaidi. Qala Taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qul lilmukhallafina, sema kwa wale walokaa nyuma, waliokhalifu, minal a'rabi, katika wabedui, satud'auna ila qaumin, mutaitwa kwa watu, uli ba'sin shadid, wenye nguvu, tuqatilunahum, mutapigana na wao, au yuslimuna, au wataslimu. Fa in tuti'u yu'tikumullahu ajran hasana, mukitii basi Mwenyezi Mungu atawapa ujira mwema. Wa in tatawallaw, na mkitoa migongo, min qabl yu'adhibukumullah, basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Hapa aya imeeleza ya kuwa tuqatilunahum au yuslimuna, au waslimu, kwamba hapa likitokea la kupigana muwapige, muwashinde au wawashinde, au wao waslimu, kwamba vita vifanyeje, vikome. Jambo la pili ambalo linapelekea vita kukomeshwa, sheria ya Uislamu inatuonyesha ni kuwa targhib ahlul harbi ad-dukhulu fil Islam, kuwa na hamu wale watu wa vita, yani watu kando wanaopigana na hawa waumini kuingia katika Uislamu, ukawatia hamu na wao wakawa na ile hamu ya kuingia katika dini, basi vita hapo husimamishwa. Walkafi anil qital, na kawa wao wenyewe wataka kukomesha vita. Wa min turuqi allati ittakhadhaha ar-rasul, na katika njia ambazo mtume alizitumia ili vita vikome ni kwamba Taahadahu, Mtume aliwaahidi hao maadui, taahuduhu ni kule kuahidi kwake, biibqai ruasai lbiladi almuharibina, kuwabakisha wale viongozi wa miji na mikoa ambao wao walikuwa ni waadui wanapigana na Waislamu. Mtume alipojua hawa wana hamu au ni karibu kuslimu, ilikuwa akiwabakisha vile vile katika uongozi wao, akiwaacha. Alikuwa hawaondoi, huwaacha katika uongozi wa miji yao, targhiban lahum, kuwatia hamu kuingia katika dini, fi sultati, kubakia katika utawala wao. Idh hum dakhalu fi lislam, wakati wakiingia katika Uislamu, wa a'lanu tabatahum, na wakatangaza kufuata kwao lidaulati lislamia, katika daula ya Kiislamu. Yani Mtume katika mipangilio yake ilikuwa ikiwa jimbo au mji alokwenda kupigana nao vita akawatia hamu ya kuingia katika Uislamu na wakawa wataka au waonyeshe dalili za kuingia katika Uislamu, basi Mtume alikuwa asongi mbele kwa vita, bali alikuwa humpa nguvu yule kiongozi pale, kumwambia pia hata baada ya Uislamu utabakia katika uongozi wako hapa. Hii ni sababu ya pili ambayo inakomeshewa vita. Wakadhalika kitabatuhu, mfano wake ni barua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ila sahibi al-Yamama, kumpelekea kiongozi wa Yamama. Nakumbuka kitambo zaidi tuliwahi kuzizungumza barua za Mtume ila al-muluk, kuzipeleka kwa wafalme. Mtume alikuwa na barua kadhaa alizipeleka kwa wafalme. Najashi alipelekewa barua, Kisra akapelekewa barua, Kaisara akapelekewa barua na wengineo, ikiwa mmojawapo ni huyu mfalme wa Yamama alipelekewa barua na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basra pia ilipelekwa barua ya Mtume kupelekewa viongozi kuitwa katika dini. Kuna ambao walijibu majawabu mazuri na kuna ambao walijibu majawabu mabaya. Mfano wa Kisra alijibu jawabu mbaya na akaonyesha dharau kubwa kwa Uislamu wakati alipopelekewa barua, akaichukua akaichana chana mbele ya yule bwana aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaichana chana kabisa barua. Mtume alipopelekewa habari akasema, mazzaka Allahu mulkahu kama mazzaka risalati, Mwenyezi Mungu apasue ufalme wake kama alivyoipasua barua yangu. Naam, ikenda hivyo hivyo, bwana huyu huyu akaja akauawa na mwanawe. Mwanawe akampangia njama akamuulia pale. Na kuna walioleta majawabu mazuri kama yule aliyekuwa kiongozi wa Misri, yule aliyekuwa kiongozi wa Rum, wote walikuwa na majawabu mazuri mazuri, na mmojawapo ni huyu aliyekuwa Yamama alipopelekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hudhata bin Ali sahibu Yamama. Hudhata bin Ali alipopelekewa barua, na barua ya Mtume ilikuwa ikisema bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulullah, ikitoka kwa Mtume ambaye ni mtume, ikitoka kwa Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila Hudhata, kwenda kwa Hudha bin Ali, salamun ala man ittabaa alhuda, amani kwa yule ambaye amefuata uongofu, yani amani imfikie aliyefuata uongofu. Wa'lam, na ujue, anna dini sayadhharu ila muntaha al-ardhi wal-hafira, na ujue dini yangu Itakomea kule mwisho wa sehemu ambapo kumefichamana, na itafikia sehemu ya mwisho kulipofika pato la wanyama. Inarudi kule kule katika aya tulizokuwa tunazitafsiri, liyudhhirahu ala dini kullihi, asema kuwa dini yangu itafikia kule ambapo ni mwisho wa maficho na kule ambapo zimekomea pato. Barua ikawa inasema hivyo, fa aslim taslam, silimu utasalimika. Wa aj'al laka ma tahta yadayka. Ona Mtume amwambia katika barua, nitajalia kuwa chini yako kile ambacho tayari kiko chini ya mikono yako. Yaani hii sehemu uliyoitawala nitakuachia vile vile iwe chini ya utawala wako, hawa raia wawe ni raia wako. Kwa hivyo Mtume akawa hana haja ya kupigana na vita na huyu, kwa sababu alikuwa tayari ashaonyesha athari njema na yuko tayari kukubali Uislamu japokuwa taratibu taratibu. Akamwambia, nitakubakisha katika uongozi wako wala sitakuondoa. Sasa kwa maana hii, tukiwa na watu sampuli hii na pengine kulikuwa kuna karibu kwa kupigana vita, basi vita husimamishwa. Njia nyingine, Mwenyezi Mungu hapa kwanza asema katika matokeo haya au kifungu hiki, qatilu alladhina la yu'minuna billah, ili uone kwamba vita vinafaa kusimamishwa. Asema piganeni na wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah, wala hawaharamishi alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, wa rasulu, na mtume wake, wala yadinuna dina alhaq, wala hawafanyi hawatekelezi dini ya haki. Min alladhina utul kitab, miongoni mwa wale ambao wamepewa kitabu. Kwa hivyo wao pia wafaa mara nyingine wakiwa wanakwenda kinyume wapigwe vita, hata yutul jizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya kupitia kwa mkono na ikiwa wao wako chini yenu. Hii aya hii imekusanya vifungu viwili, kifungu hiki ambacho tunakizungumzia na kifungu cha tatu ambacho ni sababu ya kusimamishwa vita. Kwa hivyo ikiwa wao hawajamwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho wala hawaharamishi kile alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawatekelezi dini ya haki, basi wao wafaa wapigwe vita katika Ahlul Kitabi na wengineo. Kisha sema hata yu'tul jizyata, yu'tul jizyata, mpaka watoe jizya. Sasa tunaenda katika kifungu cha tatu. Kifungu cha tatu ni kwamba wale ambao hawana imani ya kumwamini Mungu wala siku ya mwisho wala hawatekelezi dini ya haki, wakiamua kwamba sisi hatutaki kusilimu, lakini tutalipa kodi, tutalipa jizya tukiwa chini ya serikali ya Kiislamu. Sasa hapa hakuna tena kupigwa vita, kwa sababu ni sheria pia inakuja katika vifungu vya kusimamisha vita. Yani anasema daf'ul jizya, kutoa jizya, wa kubulu ahli alharbi alkhudu, kisha hao mliokuwa mapigana nao vita wakubali kuwa chini ya unyenyekevu, kuunyenyekea Uislamu. Na hii ni sheria iko daula ya Kiislamu. Ikiwa mtu asiyekuwa Muislamu au watu wasiokuwa Waislamu wataka kuishi katika chini ya bendera ya Uislamu, walikuwa wanaruhusiwa kuishi, lakini ikiwa watalipa jizya. Lingine ambalo ni sababu la kusimamishiwa vita ni almuahadat wal amanat, ahadi. Ikawa kuna ahadi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Muahadatu hiya annaha musalaha, ni yale maslahi. Sasa wamepigana watu wakaona sasa tusimamishe vita tufanye maslahi. Ahlul harbi, watu wa vita, ala tarki alqitali, juu ya kuacha vita, muddatan muayyana, muda maalum, bigharadhi au ghairi, kwa lengo au jinginelo. Dalili ni ipi? Dalili ni kwamba Mwenyezi Mungu asema wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ikiwa kwa kaumu au watu baina yenu na baina wao kuna mafungamano, yani mafungamano yenu ni kwamba hapa tukomesheni vita, tufanye hivi tufanye hivi, lakini kusipigane. Mithaq fadiyatun musallamatun ila ahliha, ni dia ambayo itatekelezwa kwa watu wake. Wa qawluhu, na neno lake, wa in janahu lisalmi, hao wasokuwa waumini wakiangusha ubawa wa kuomba kuwa jamani, tunataka amani, fajnah laha, aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kubali hilo, watawakkal ala Allah, na utawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakiomba amani na kukaafikiana kwa ahadi kwamba hakuna kupigana, tuheshimiane, hawa wape amani hawa na hawa wape amani hawa, vita vinasimamishwa. Mwisho kabisa ni al-ashhurul hurum, miezi mitukufu pia ni sababu ya kusimamishwa vita vya jihadi kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema ashhurul hurum ni ile tunayojua, Muharram ikiwa ni mojawapo, vile vile tukiwa na Rajab, tukiwa na Dhulqaada na Dhulhijja, miezi minne. Sasa miezi minne hii ikiwa kulikuwa na vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu wamepaswa kusimamisha vita. Ndio akasema bi arba'ati ashhurin, kwa miezi minne, ma tainihi, pamoja tainiha, baada ya kuiainisha Mtume mwenyewe fi khutbatihi, katika khutba yake sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zishukie, alqaha yawma nahri, aliyoitoa siku ya Eidun Nahr, kueleza kuwa miezi hii mitukufu akaitaja akiwa katika mwezi wa mfungo tatu, akataja kuwa ni mwezi mtukufu uliotanguliwa na Dhulqaada, kisha huku mbele kuna Muharram, kisha mbele huko zaidi akataja Rajab, akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu yenye kufuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mmoja fardh uko peke yake, akasema Rajab ni mwezi wa Rajab, baina Jumadi, ulioko baina ya Jumadi wa Shaaban na Shaaban. Sasa ikifika miezi kama hii inakuwa ni sababu ya kusimamisha vita kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, yasalunaka, wanakuuliza wewe, ani shahri lharami qitalin fi, wanakuuliza wewe kuhusu miezi mitukufu ndani yake. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, waambie kul qitalun fihi kabirun, waambie huko kupigana katika miezi hiyo ni katika madhambi makubwa, ni makosa, ni makosa makubwa. Kul qitalun fihi kabir wasaddu an sabilillah. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yanapelekea vita kukomeshwa kama tulivyoyataja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuijue sheria yake na namna ya kuitekeleza. Usije ukasikia kuna jihadi hujui mwezi gani mwezi gani, wewe wainuka kwenda kupigana tu. Wewe sema jihadi, kumbe watu washapatana, hakuna tena cha jihadi. Wasema jihadi, kumbe watu washatoa nini jizya, hakuna tena ya mambo kama haya. Yakitokea.
Vita hukomeshwa na huwa hakuna vita tena mpaka pengine wengine waharibu. Tukua mfano tu katika Sulhul Hudaybiyah, kulikomeshwa vita kwa muda wa miaka 10 katika mkataba iliandikwa hivyo, miaka 10 hakuna. Kisha wakainuka wao wao Makureshi wakawasaidia jamii fulani kuipiga jamii nyingine iliyoungana na Waislamu. Wale waliopigwa wakaenda wakashtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Mtume akawaambia maswahaba wake, haya sasa, ile ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuambia la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah aminina muhalliqina ruusa wa muqassirin, ndio sasa la takhafu. Ndio sasa wakajipanga wakatoka. Walipokuwa waenda, mara Makureshi waja wamwambia, ni vipi tena na sisi tumekomesha vita miaka 10? Akamwambia, ahadi mlioivunja ndio imetusababisha sisi sasa tutoke tuje kupigana. Lakini ingelikuwa ile ahadi iko vile vile, vita vingelikomeshwa kwa muda wa miaka 10, lakini hawakuweza kuvumilia hata miaka 2. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mema na kufuata, na atujalie ni wenye kuifahamu sheria yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.